Mpira una maisha mazuri, tena una maisha mazuri kuliko yule mwenye gorofa. Na waonieni wivu. Sisi tunaopenda mpira kuona kama da Yanga Africa inafungwa kama mimi tunaumia. Lakini Azam kafunga kibahati. Angalia kipindi cha kwanza anaanza kusujudu. Kipindi cha kwanza Azam anaanza kufanyaje? Kusujudu. Lakini nataka niwaambieni wana Yanga, mpaka kiama Azam hata nifunga tena. Na waambieni ukweli. Na hapa sisi tumecheza chini ya kiwango kwa kuwa mimi namwaza Mamelodi Sundowns. Sasa mnyama yeye kamtuma nani? Kawatuma kwanza kamkanyageni Pacome. Mwenyezi Mungu, ndugu mwana Yanga, kwanza tupige dua kwa ajili ya kuombea wa majeruhi. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Subiri basi, subiri, ngoja. Tunaomba dua. Tunaomba dua. Mguu ndoa. Na toeni sasa. Nataka niseme hivi.
Sikia, mmeshindwa kufanya dua wakati mnaingia uwanjani.
Subiri basi, subiri.
Sisi tumefanya dua wakati tuko uwanjani.
Subiri basi.
Umeshindwa kumtanguliza Mungu kule, unakuja kutupiga dua hapa.
Wamemkanyaga Pacome kwa ajili ya hii mechi inayokuja.
Hiyo uongo. Uongo hiyo.
Azam timu ndogo. Kwanza klabu shirikishi inde kokote.
Mudathir hapatikani, Mudathir hapatikani kwenye simu.
Haya, shirikishi umeenda wapi wewe?
Tumempigia simu Mudathir hapatikani.
Shirikishi mnaendaga wapi nyinyi Azam?
Msimtaje Yesu, msimtaje Yesu.
Shirikishi mnaendaga wapi?
Msimtaje Yesu.
Mimi hapa Azam, ngoja nije.
Subiri basi.
Piga dua, piga dua.
Sema hivi. Tunapiga dua. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ndio uliomuumba Pacome. Wewe ndio uliumba Aucho. Wewe ndio Mungu. Naituma damu ya Yesu kwenye mguu wa Pacome Zouzoua. Uende ukatakasa utoe vidonda vyote vya kushirikina. Aucho apone leo, amke kwa jina la Yesu. Anaamka tarehe 29. Mamelodi Sundowns akija hapa da Yanga Africa kuanzia 2 kuendelea. Wana Yanga wote na hakikishieni engineer JSM huyu Mamelodi akija hapa nakufa. Si hatuna shida na hiki Kiazam, hatuna shida nacho ndugu mwandishi habari.
Shetani, mimi shabiki wa Azam nakwambiaje? Tumewampa uchungu bao mbili nyie ni tamu. Yanga walimpata tamu, Fei alikuwa na hamu.
Sasa ngoja kwanza. Subiri.
Lamba lamba tumewalambisha, yani mmepata tamu.
Subiri. Subiri. Huyu hapa ni mchezaji wa Simba, huyu hapa ni mshabiki wa Simba.
Ukikutana na Azamu ya maisha tunayo.
Subiri. Subiri, ngoja kwanza. Subiri.
Pira ili tamtamu, sisi mwendo wa mabao.
Tarehe 29 hapa Simba anacheza na Ahly. Kwa Simba subiri basi.
Fundi Bangala mtaalamu, Fei Toto baba lao.
Subiri basi.
Azamu hii ni raha tuna enjoy jamani.
Naam. Subiri basi, subiri.
Ni Zanzibar finest nani jogoni, mtaalamu wa mipasi
Ngoja basi. Subiri basi. Subiri basi. Ngoja. Huyu hapa subiri amalize kwanza, ngoja kwanza.
ndani.
Mimi nataka nisemeje?
Ongea bwana Shetani.
Huyu hapa atakuwa ni mnyama.
Ndio. Mnyama wa wapi?
Sasa subiri basi.
Una uhakika mimi ni mnyama?
Simba ana kibarua na Ahly tarehe 29. Na kuambieni ukweli, naweka hadi kwa Simba ilivyo mbovu Shabalala kama na malaria. Simba ilivyo mbovu Chama kama na Suiko fanyeje? Simba akimfunga Ahly naweka hadi. Niweke hadi nisiweke hadi? Niweke hadi.
Leo uliweka ahadi kwamba Yanga akikufunga ufanyaje?
Niweke hadi. Nataka niwaambieni ukweli. Simba akimfunga Ahly. Simba akimfunga Ahly hapa kwa Mkapa. Washabiki wa Simba popote mtaponiona, mlivue nguo afu mchukue pasi ya umeme, mwichoweke afu.
Ngoja kwanza.
Alafu hiyo pasi mnipige pasi kama nguo. Na serikali ya Jamhuri ya kione siingilie.
Ulisema kwamba leo Azam tukikufunga tukufanyaje?
Mnakufa hapo.
Pinga hapa, pinga.
Subiri basi. Nawaambieni Simba, William wa Simba unaniona. Simba akimfunga Ahly hapo kwa Mkapa, wachukue pasi ya umeme, waichokoe kwenye soket afu waweke hivi, fanya pap, wanipige pasi na serikali ya jamhuri isiingilie. Kama Simba atamfunga Ahly hapo, wote nyinyi ni Simba hapo.
Lakini leo uliweka ahadi kwamba Azam tukikufunga unafanyaje?
Nini?
Ahadi usitekeleze muda mwingi.
Ahadi zako mara nyingi umekuwa
Anazingua huyu.
Basi ile ishaisha bana. Ile ishaisha bana. Ila Azam nataka niwaambieni ukweli. Subiri niwaambieni ukweli.
Azam mabingwa msimu huu.
Subiri.
Ujue
Weka ahadi kwa mechi.